Yaani tuseme kwamba mimi nilikuwa na vitu viwili.
Yeah.
Kwa sababu kumbuka kwamba mimi nimepanda kwenye ile gari kwa ajili ya nini? Ya kazi.
Ah, wizi.
Yaani wizi wangu, yaani kazi yangu. Sio, ushanielewa?
Okay.
Kwa hiyo yule dada alivyoulizia, da, nimefikiria niko na poa, ngoja niachane nayo kwanza.
Mm.
Ngoja kwanza niendelee na mengine.
Mm.
Kwa hiyo nikamuuliza shida yako siti.
Yeah.
Poa. Una siti hapa haina nini? Haina mtu.
Mm.
Kweli kafika pale, niangalia tiketi nini, tiketi yake namba ile ile kweli kaja kaka. Sasa cha kushangaza bwana, ndugu mwandishi wa habari, dakika mbili mbele tu kuna mjomba mmoja hivi anakuja.
Yeah.
Si unajua wakashaji tiketi wana tabia kwamba wao yani sio alijisaulisha naye, sio alifanya makusudi kwamba kaandika na yani siti moja kwa hapo watu hawa watu wawili ambao ni siti ya kwangu mimi.
Mm. Ah, yani ulivyokata wewe na kuna mwingine alienda akakatiwa tena ile ile.
Ile ile na yani namba ile ile.
Ah, okay, sawa.
Umeona?
Yeah.
Kumbuka mimi nimetoka kumtetea mdada akatulia.
Yeah.
Sasa hivi sasa zogo limegeuka limekuja kwangu kwamba bwana siti nilokaa sio yangu, afu kiangalia tiketi na yani kwamba tiketi na namba ile siti na tiketi yule jamaa na namba ile siti
Kwako. So yeah. Wewe uliyekaa siti namba ni ile ile ya tiketi yako na ya jamaa tiketi yake inamuonesha anakaa hapo.
ni ile ile, ni ile ile.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo hapo sasa mizozo imetokea.
Yeah.
Sio, ushanielewa?
Mm.
Kurupushani nyingi.
Mm.
Kurupushani nyingi, maneno machafu.
Sasa jamaa alikuwa anasemaje?
Jamaa ananiambia bwana nipishe hiyo siti yangu, naambia bwana siti sio yako kwa sababu kama unasema yako mimi tiketi yangu hapa, angalia namba. Na yeye ananionyesha vile vile tiketi yake, ananiambia angalia namba.
Eh.
Jamaa kashaninyanyua kwenye ni mizozo mingi, yani kaninyanyua kanizalilisha, yani da hadi niko na aibu. Kumbuka alivyoninyanyua kama kaida kifaa changu cha kazi kimoja kio kimedondoka ambayo ni biskuti.
Sasa kule Ah, okay. Mm.
Niko na hii sio mbaya, nikaisave kwa mguu kwa sababu yule dada alikuwa hajaona.
Ah, jo.
Mimi mwenyewe nikajiongeza kini kwangu kaisave kwa mguu, nikaituliza sehemu fulani hivi.
Okay. Okay.
Ilikuwa lile so. Kweli ile mizozo kaendelea, yule jamaa mbishi anang'ang'ania ile siti.
Mm. Anang'ang'ania.
Baadaye akaja konda akauliza bwana problem ni nini?
Yeah.
Tukaamua kumuelezea akasema hapa kati yenu alowahi nani? Nilowahi mimi.
Ah, okay.
Akaniambia basi kama huyu ndo alowahi basi mwache akae huyo, ndio tukutafutie sehemu nyingine.
Mm.
Kumbuka siku zote katika maisha unaweza au katika kazi yako unaweza ukapanga kitu afu kuna kitu baadaye kikaja kikakuharibia siku.
Eh, mood ikatoka.
Mudi ikatoka kwa mimi kwa mudi imetoka ya wizi.
Mm. Okay. Okay.
Kwa sababu tayari asubuhi kushaingia kimavi, kushaleteana mizozo tayari, mtu ashanitoa kwenye reli.
Eh, ugomvi. Yeah.
Kwa sababu ndio ukishapanga mipango yako mtu anakuja anakutoa kwenye reli unakuwa kama unapagawa.
Mm. Eh.
Kweli niko na sio kesi yote mambo ya dunia, ngoja nitulie.
Mm.
Kweli nimetulia pale kidogo, hasira zangu zilivyoshuka nikamsalimia yule dada.
Okay. Mm. Okay.
Bwana dada mzima safi, jina lako nani? Yule dada akaniambia anaitwa Vero.
Okay.
Anaishi Mbezi hapo.
Ah, okay, sawa.
Kituo kimoja kinaitwa kwa Makonde.
Ah, ulikalili na vituo.
Yule msichana akaniambia hadi anapoishi. Mimi nikamwambia bwana mimi naishi zangu Gongo la Mboto, sio moja inaitwa Mwisho wa Lami.
Okay. Mm.
Mimi ndio kwetu.
Mwisho wa lami. Okay, sawa.
Unaelewa tena abiria tukishaanza kuelezeana sehemu ambazo tumetoka, tunakuwa kama ndugu, yani baadhi ya vitu tunashirikiana, kuona baadhi ya mambo mengine tunaelimishana, tunaelekezana, si unajua safari.
Mm. Yeah. Yes.
Mambo kama hayo yapo.
Mm.
Kweli bwana tunaongea, dada namsifia kweli kwa dada alikuwa mzuri bwana, mwandishi wa habari sikuongopea. Yaani hata ungekuwa wewe
Mm.
sio ingekuwaje?
Alikuwa vizuri.
Yaani mzuri kweli kweli, yani kwanza hadi ngozi yake yenyewe sio poa.
Mm.
Yaani Mwarabu sio Mwarabu, yani tuseme sio Muhindi sio Muhindi, mzungu sio mzungu, yani hizo nywele zake yenyewe sitaki hata kusimulia kwa sababu nikisimulia itakuwa sio kweli. Yaani mdada kapendeza, yani kila kitu ambacho wewe unachokiona, kila kitu anacho.
Okay. Mm.
Yani kwanza juu hadi chini kwanza kapendeza.
Okay.
Kumbuka mimi mwenyewe tena nimekula koti langu hapo juu, sio kinyonge ujue.
Eh.
Mimi mwenyewe nimenyuka, nimependeza nakwambia, sio masiala, mwenyewe nimekula koti.
Eh.
Umeona kwa tulivyoelezana nini? Fresh.
Mm. Eh.
Sasa ubaya ulivyokuja, ujue siku zote
Eh. Mm.
yani katika hizi kazi zetu kama ninavyokuambia changamoto nazo zinakuwepo.
Yeah. Mm.
Yule mdada yani tuseme sio labda nilipenda mimi, yani sio nilipenda mimi kwa sababu ujue ukifikia hadi mwanamke anakuulizia mambo ya kazi ambayo unayoifanya, basi jua kuna kitu amefikiria.
Okay. Mm. Yeah.
Akaniuliza nafanya kazi gani? Nikamwambia bwana mimi nanunua madini. Kazi yangu kubwa mimi ni mnunuzi wa madini.
Okay. Okay.
Sio ushanielewa hapo?
Nimekupata vizuri.
Da, kama kawaida tena unajua wasichana nao kusema oh, kumbe ndo kazi yako. Nikamwambia ndio hiyo kazi yangu. Vipi wewe mwenzangu unafanya kazi gani?
Mm. Mm.
Yule dada kikweli aliniambia ni mhasibu.
Ah, ni mhasibu.
Sema hivi wapi uko Arusha kuna mishe kidogo atafuatilia afu baadaye atarudi tena wapi?
Mm.
Da.
Ah, okay, sawa.
Nikamwambia basi sio mbaya.
Mm.
Haina shida. Kumbuka hapo bwana, ndugu mwandishi wa habari, kumbuka mimi na nia yangu ambayo Nimepanga kwamba yule dada nifanyaje?
Umeipanga. Mm.
Nimuibie. Ila ujue siku
Mm.
zote katika maisha yetu haya tunayoishi, unaweza ukapanga bwana, labda mimi kuna mtu kaniuzi, nataka nimpige.
Mm. Mm.
Sawa, kile kitu ukawa umekeka moyoni.
Mm.
Ila baadaye kutokana na yule mtu jinsi umemfuata na kauli ambazo anazokupa nini, yani kwamba kauli ambazo anazokuambia nini, wewe mwenyewe unakuwa kidogo kama unaodigia kutokana na huyu mtu mbona mstaarabu afu yupo hivi na hivi, ila sio mbaya, kwa sababu mimi tukio langu mimi ambayo mimi nilipanga mimi ambayo nimelipanga mimi ni la wizi, kwa mambo mengine sio mbaya.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Ni Mm.
Ni kwamba basi fresh kweli, tumetulia story mita 5 tunaendelea hivi na hivi hivi, tunapiga story kama kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Gari imesimama sehemu ya kuchimba dawa.
Okay.
Kumbuka vifaa vyangu vya kazi navyo, kimoja kipo chini, sinakumbuka, sijakiokota bado.
Mm. Okay. Okay, sawa.
Umeona, yani kwamba nilikuwa napiga na huyu story ili nimchanganye aniamini kwa hata kile nikiokota isiwe mbaya, yani kwamba nilikuwa namchanganya kwa, umeona, sio, ushanielewa?
Ah, okay. Sawa. Oh, okay.
Kweli. Kumbuka na juisi yangu kama kawaida.
Mm. Okay.
Kweli nimeshuka ile sehemu, nimeenda kuchimba dawa, nilikuwa nimenunua Pepsi. Kweli dawa nimeshuka nimenunua ile soda Pepsi kama kawaida.
Na mnaenda kuchimba dawa. Okay. Mm.
Nimeshika mkononi na hii huku nimetoa, nimeshika mkononi biskuti yangu sipo chini, nilikuwa nimesogeza.
Pepsi umenunua ngapi?
Pepsi nilinunua moja. Yaani kwamba jumla, yaani kwamba kwa pale niliposhuka chini nimenunua moja, ila ofisini nimetoka nayo moja ndo ambayo yenye nini?
Mm.
Yenye dawa. Ile si nimetoa ofisini sijanunua, ila moja ndo nimenunua.
Ah, okay. Okay, sawa.
Kama kawaida nimeshika huku moja yenye dawa, nilishika kushoto, sio kwa na dawa, nilishika kulia.
Mm. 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 Okay.
Kweli sasa napanda kwenye gari sasa, nakaribia kwenye ile siti, kuna shangazi moja begi yake ilikuwa imeshuka.
Eh. Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nilipofika yule shangazi akaniomba, bwana kaka, samahani, kwa sababu begi yangu ilikuwa tayari ishashuka, nataka dondoke, basi wewe nipandishie.
Mm. Mm. Ah, okay. Umwekee juu kwenye nani kule.
Yaani nimwekee juu kule, yani muona kwenye lekeli, umeona?
Mm. Mm.
Basi nikachukua vile vinywaji nikaviweka chini mwanangu.
Okay.
Ushanielewa hapo?
Mm. Mm.
Sasa nilipopandisha ile begi, akili yangu ilikuwa imefogea hapa kwamba kinywaji gani ambacho nimeweka nini?
Ah, okay. Sawa.
Nimeweka sumu.
Okay.
Sio, ushanielewa? Mwanzo nilikuwa nimeshika wapi?
Nimekupata vizuri. Mkono.
Mkono wa kushoto ambacho chenye sumu.
Mm.
Kwa hiyo niliweka chini afu na vyote vimefanana.
Okay. Mm.
Nikawa mimi nishasahau kwamba kipi nimeweka dawa.
Ushasahau. Okay.
Kweli nimechukua vile vinywaji vyangu nimeenda hadi pale kwa yule dada.
Mm.
Ah, dada karibu bwana.
Mm.
Dada kasita, karibu kasita, kwamba sasa dada, mbona sita, mbona huko nyuma kote tumeongea vizuri, tumeelezana hadi mishe tunazofanya, au sio? Tushaelekezana hadi mambo mengi mengi. Sasa kwa nini unakuwa kitu kidogo kama hicho unakuwa unakataa?
Mm.
Mbona kawaida kwa wewe kwamba ukishuka chini ukija na nyama mimi mwenyewe nikatae? Sio vizuri, wote sisi ni binadamu.
Okay.
Binadamu hatuwezi kufanya na vitu kama hivi. Hivi vitu haya ni mapito ya dunia, vitu vya kawaida kabisa.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo karibu, bado safari inaendelea.
Mm.
Tutasaidiana mambo mengi mengi.
Okay.
Sio, ushanielewa?
Mm.
Mambo mengi mengi tutasaidiana kweli.
Tusaidiana.
Dada kile kinywaji kakichukua, hajanywa muda ule ule ujue.
Okay.
Nikwambia sio mbaya kwa sababu ashakichukua, sio mbaya. Kumbuka nilikuwa nimevichanganya vile vinywaji vyangu.
Okay.
Yaani mimi mwenyewe najua kwamba nilichompa mimi ndicho chenye nini?
Mm. Chini dawa.
Chenye dawa, kumbe nilichompa yeye ambacho yani kwamba hakina dawa.
Ah, okay.
Sio, ushanielewa hapo?
Nishakuelewa.
Yaani hapo kwamba nakuelezea kwamba yale mambo tayari yashanikuta, yani kwamba nakuelezea kwamba najua.
Yamekukuta. Ah, okay.
Ushanielewa hapo?
Mm.
Yaani kwamba nilichokuwa nimempa yeye nikajua kwamba kabisa kile kina nini? Kina dawa, kumbe hakina nini?
Hakina.
Kumbe hakina dawa.
Okay, sawa.
Ninachokunywa mimi ndicho chenye dawa. Sasa yule mdada nilivyompa akamkichukua amekeka chini, mimi mwenyewe niko na basi mwenyewe ngoja hata nizuge nisinywe haraka haraka haraka, mimi ngoja nimsikilizie huyo mdada, mwenyewe ngoja nikeke chini.
Mm. Mm. Mm.
Nilipokeka chini pale pale nikapata akili kwamba chini kuna nini?
Mm.
Kuna biskuti yangu.
Okay.
Niko na hata sawa, hata kama juisi sawa, hata nikiokota biskuti juisi nimempa ile biskuti, ngoja niokote tu basi nitunze, kwa sababu juisi nishafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Nishampa, sio mbaya, vyote ndo vile vile, basi
Okay.
haina shida. Ndugu mwandishi wa habari, kweli stori zimeendelea, kwa sababu ujue siku zote watoto wakishua kwanza wapendi kula, yani kula kula sana wapendi, kwa sababu wao vyakula kwao ni vitu vya kawaida sana, kutokana na sisi ambao watoto tunatoka Uswahilini kwamba maisha yetu msumeno, yani kwamba maana msumeno tunaelewa,
Mm. Okay. Mm. Mm. Naelewa.
yani kwamba kula ubwabwa hadi siku ya nini ya sikukuu, yani kwamba anapokuambia na msumeno tena kwamba mboga moja nenda pale urudi hapa.
Okay.
Kwa wale wenzetu mambo ya kula kula wamekuwa wamezoea kwa ni kawaida kwao kwamba mambo ya vinywaji kwamba wana shubo navyo kwamba ni kawaida kwao.
Umezoea. Ni kawaida.
Alafu kwanza nikwambie kitu kingine ambacho kidogo nilikuwa sijakwambia.
Mm.
Siku zote bwana, watoto wa kishua hana mambo mengi, ni watu ambao fulani ukiangalia wapo kawaida sana, yaani sio watu wa kujishaua kushinda maisha yetu sisi.
Mm. Okay. Mm.
Kidogo tumepata kiela kidogo, tunajua na sisi tushakuwa tu Bana ambao kidogo sio ushanielewa, kwa watu wakishua ni watu ambao kidogo wako nomo.
Oh, yeah. Okay. Nimekuta vizuri. Yeah.
Sio ushanielewa.
Mm.
Kweli basi yule mdada story tunapiga 2 3 4 5, kumbuka juisi nishampa.
Mm.
Kweli mwenzangu alivyo kafungua kwake akaanza kunywa.
Okay.
Mmoja nimefungua kwangu nimeanza kunywa.
Okay.
Sio ushanielewa?
Nimekuelewa.
Kumbe ndo kunywa mimi ndio yenye dawa.
Ah, lakini bila kujua.
Bila kujua yani kwamba ndo kunywa mimi na dawa ni kwa sijui.
Okay. Okay, sawa.
Ushanielewa?
Mm.
Nashangaa mimi ndo nimesinzia.
Okay.
Ushaelewa?
Mm.
Kweli nimesinzia hadi nafika Arusha. Sijielewi nipo wapi yani.
Ulikuwa unatoka Arusha kuja Dar, unatoka Dar kwenda Arusha?
Natoka Dar naenda Arusha.
Eh. Okay, sawa.
Ushanielewa hapo? Yaani nimetoka Dar naenda Arusha.
Okay.
Ushanielewa hapo?
Nimekupata, nimekupata.
Kweli nashangaa nimefika Arusha mimi sijielewi hapa nipo wapi, yaani wakati mimi nishasinzia kwa sababu nakwambia hivyo silikuwa mambo najua tayari ilikuwa nishaamshwa, kwa mimi nafanya na kusimulia.
Mm.
Umeona? Shangaa nimelala nilipo sipajui kwa sababu ile dawa kama unavyojua nusu kaputi lazima usinzie.
Mm. Yeah. Yeah.
Ya, yule mdada kumbe kaniamsha sana.
Okay.
Afu mimi sijaamka bwana.
Jamka. Okay.
Umeona?
Mm.
Kaniamsha, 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 mimi sijaamka.
Mm.
Baadaye kawaambia wahudumu wa ile gari, bwana kuna abiria moja amelala.
Yeah.
Sijui hata kimemkuta nini.
Okay.
Kweli mimi nimekuja pale amshwa sana, sijaamka hadi nimemwagiwa mimaji.
Mm.
Tu nimekuja kuamka.
Okay.
Nashangaa naamka nauliza hapa wapi, naambiwa hapa. Kwani ulipanda gari wapi? Nikasema nimepanda gari ya Arusha. Basi Arusha ndo hapa. Arusha ndo hapa.
Mm.
Nikiangalia yule mdada akashuka.
Mm.
Yaani nikijiangalia kwamba kiujumla sijielewi, yaani nishapagawa.
Uko mwenyewe.
Niko mwenyewe tu kwenye gari, gari zima abiria wote wameshuka.
Kinakwenda umebaki mwenyewe tu unaongea nao.
Peke yangu.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kumbuka kama kaida yetu, yaani tuseme kwamba hii ni kampuni, kwamba kila napoenda watu wapo.
Yeah. Yeah.
Umeona? Konda kaniuliza, bwana vipi ndugu yangu, mbona usingizi mzito kama hivyo? Ni kama nimuelezee kwamba bwana mimi jana sijalala kidogo, kuna sehemu nilikuwa nimeenda hapa kwenye mambo mengi mengi.
Mm. Jalala. Mm.
Akaniambia basi poa, haina shida. Yaani mimi kwa ujinga wangu nikaamua kujipiga makofi haya mawili.
Makofi ya nini?
Si nimefeli mimi mwenyewe, nikajipiga makofi yangu mawili, nikachukua simu yangu nikamwa nimpige nani, nimpige mjomba ambaye alikuwa ananisikilizia pale Arusha, mjomba wa Arusha.
Ah, okay, jamaa wa Arusha.
Jamaa wa Arusha yani.
Okay.
Kaja akanichukua kama hivyo yani, kwani kwamba ilikuwa hivyo.
Okay, sawa. Ah, kitu ambacho sijakielewa ni kwa mfano juice au ile soda kwa mfano.
Yeah. Yeah.
Ah, soda ambayo haijafunguliwa inajulikana. Ukifungua hivi kuna ile sealed fulani. Sasa na unapompa mtu kinywaji, hawezi kunywa kinywaji ambacho hakina sealed, ile mfuniko wake.
Yeah.
Hivi dawa pale inaingizwaje?
Yeah.
Mnawekeaje? Wanaingizaje dawa?
Ni swali zuri sana.
Mm.
Kuna vifaa vyake.
Mm.
Sindano, si unajua sindano?
Najua.
Sindano inakuwa ujue soda sinakuwa haijazwi hadi juu.
Mm.
Kwa ile soda inapokuwa haijazwi juu kuna nafasi na baki. Unaona chini ya soda ni kuna mfano kama ile chupa hapa chini tunatoboa na ile sindano tunaingizia ile sumu, afu baadaye tunachukua kitu chochote kile tunakuwa tunaziba.
Mm. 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 Ah, mnaziba pale.
Tunaziba kwa ndo tunavyofanya.
Ah, okay.
Ndio inapokuwa sumu ndivyo inavyoingizwa.
Sawa. Lakini pia sehemu kubwa tunaona matukio mengi mlikuwa mnayafanya kwenye mikoa mikubwa. Ni kwa nini kwenye mikoa mikubwa?
Ndio kuna hela.
Mm.
Hela ipo, yani hela ipo huko yani.
Unamaanisha nini?
Yaani kwamba sehemu kama hizo, yani kwamba sehemu kama hizo ndizo sehemu ambazo watu wengi wapo na sehemu nyingi za biashara biashara ndiko sehemu ambazo ile biashara kwamba sehemu ambako inakofanyika sana, kwa sababu ukizungumzia Mwanza, Arusha, hii ni miji mikubwa.
Mm. Mm. Okay.
Huwezi kufananisha na Mtwara hata Lindi.
Mm. Kwamba abiria wanaokwenda Lindi hawana fedha.
Umeona? Wanayo ila sio ya kuzania kama unavyofikiria wewe, kwa sababu unaweza kukuta abiria 30 kwa wawili wenye fedha, ni wengi waliokuwepo, ukiingia mifukoni kwao 2000 5000.
Mm. Ah, okay. Sawa.
Kwa bwana, baada ya shughuli kuendelea, mambo mbele yanakuja kuharibika.
Mm.
Wewe mwenyewe unajua kisichokuwa na mwanzo
Mwisho.
hakikosi mwisho.
Mm.
Kweli
Mm.
siku zote unaelewa za mwizi 40 kwamba kitu cha kwanza ambacho mimi mwenyewe kwanza kilinishangaza kifo cha mjomba wangu.
Mm. Mjomba wako.
Mjomba wangu.
Okay.
Tunaelewa katika harakati zake. Tunaelewa si harakati zetu za kwenye magari.
Yeah.
Kwa mjomba siku alikuwa anasafiri anaenda Mbeya.
Mm. Okay.
Ile gari bahati mbaya ikapata ajali.
Mm.
Mjomba kafariki. Unajua siku zote katika familia akifa baba, familia inakuwa kama ina feri fulani na yumba yumba inacheza cheza. Kwa hiyo alipokufa anko Ikawa kile kikundi chake kama kinashuka, afu baadaye kikaja kikaporomoka kabisa, ni kikawa kimepotea.
Okay. Mm. Kinashuka.
Kama sasa hivi kazi zake nizisimamie mimi, nisimamie mimi, nikabaki mimi kama mimi
Wewe. Ukawa unafanya kazi zako binafsi.
binafsi.
Kile kwa wale wengine wote wa mikoa mingine walivuruga.
Wamepotea yani basi hakuna connection.
Waliacha au ilikuwaje?
Yaani nashangaa sinaosha kuambia kwamba baada ya kufa mjomba yani kwamba mjomba alivyofariki kwamba wale wengine wakaamua kuacha, kwa shughuli kabaki kwangu mimi.
Ah, kwa mambo yalivurugika, kwa wengi waliacha. Okay.
Sio, ushaelewa?
Naelewa.
Kweli mwenyewe nimepiga piga ile kazi da siku zote bwana za mwizi 40.
Okay.
Ushanielewa?
Nimekuelewa.
Siku hiyo nilikuwa katika safari moja hivi naelekea Singida hapo.
Yeah.
Unaelewa, kama kawaida connection nishapotea kwa hapo, mimi nafanya kazi mimi kama
Okay. Wewe kama wewe.
mimi kama mimi. Kweli bwana, kama kawaida. Sasa ujue ukishafanya kazi peke yako sawa, ilikuwa mzoefu sawa, ila siku zote bwana, kama ninavyokuambia za mwizi ni 40, kwamba siku ikifika imefika, na hata ufanye vipi.
Yeah.
Kwa kama kukamatwa na kukamata kweli, kama kawaida yangu nimekula nguo zangu za kazi kama kawaida, ni smart, yani smart lazima.
Kamato.
Kweli nimependeza fresh, nimepanda kwenye ile gari ya Singida asubuhi kama kawaida.
Okay.
Kweli kaja abiria, abiria alikuwa tuseme yani ni mwanaume kama kidogo, mtu ambaye amenizidi age kidogo, yani kama mzee mzee kidogo hivi, au sio?
Okay.
Kweli amekaa kama kawaida, nimemsalimia faza kiutu uzima, nimeongea naye kwa sababu yule faza, kumbuka kwamba zana zangu za kazi ujue kuna yani kwamba yani nikikutana na mtu kuna plan B natumia, yani kwa mtu ambaye namweza siwezi kutoa lile gazeti langu, ila kwa sababu nishamuona huyu faza, kwa lazima niwe nazuga kuhusu ile gazeti, sio?
Yeah. Yeah. Gazeti.
Ushanielewa?
Okay.
Kweli nikawa nasoma, sema faza mwenyewe kiukweli alinipenda katika utulivu wangu, kwa sababu aliniona muda wote nipo busy na gazeti, afu kiangalia nimekula amani yangu ya macho, sina habari.
Okay.
Bwana vipi kijana, wewe mfuatiliaji wa magazeti? Nikamwambia ya, mimi napenda sana kufuatilia magazeti. Hilo unazungumzaje? Unajua mimi mwenyewe sijasoma.
Yeah, okay.
Nikamwambia ile bwana, hapa kwani mimi nasoma habari za vita Ukraine huko. Watu 80 hapa da, naona kama amefariki, afu kifo cha chenyewe cha kusikitisha, amechinjwa kama kuku. Da, mzee kama kusikitika akasema basi haina shida. Poa poa. Kwa hiyo tukawa tunaongea, yani tushakuwa ndugu, naelewa kwenye safari. Kwa hiyo yani kidogo maneno mawili matatu mkishazoeana mnakuwa baadhi ya mambo mengine mnayaongea. Kweli tukawa tunaongea kama kawaida.
Yeah.
Gari imesimama katika nini? Kituo.
Okay.
Kweli kama kawaida yangu nimejiongeza, nimeshuka chini. Umeona?
Okay.
Nimeenda kuchukua kinywaji kama kawaida yangu, kwa sababu ujue ukishashuka chini unavyoingia huku, kwa vile vinywaji lazima uwe umevitoa, yani zile zana zako za kazi lazima umezishikilia mkononi, kwa sababu pale pale si ataona, si unanielewa?
Ah, umevitoa. Ah, okay. Yeah. Nimekuelewa.
Pale pale ataona kwamba nini unakifanya, kwa sababu wewe kwa sababu lazima atakuuliza hiyo moja umetoka nayo wapi.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unavyoshuka chini, kwa hiyo wewe unaenda kufanya huo ujanja. Kweli nimeshuka chini, nimechimba dawa, nimejiongeza, nimechukua kinywaji, nimeingia navyo kwenye gari kama kawaida.
Yeah. Okay.
Bwana faza samani bwana, karibu. Ujue swala kama hili kiurahisi rahisi mtu hawezi kukubali. Ila ndio maana tunakwambia kwamba lazima kwenye hizi kazi uwe na plan B ya kumshawishi mtu.
Okay. Yeah.
Sio, ushanielewa?
Okay.
Kweli bwana faza, karibu faza. Sema bwana mimi situmii. Nikwambia faza sio kweli. Kumbuka mimi sawa na nani, yani kwamba mimi sawa ni mwanao. Siwezi nikakuletea kitu chochote ambacho wewe unakifikiria. Kwa hiyo faza, wewe ondoa wasiwasi, usiwe na shaka.
Okay.
Mimi ni mwaminifu tena kijana ambaye nimetulia, sina mambo mengi. Kweli faza akiniangalia jinsi nilivyo, kwa sababu ujue kwa vijana sasa hivi kwa jinsi nilivyokuwa nimevaa mimi ni mmoja mmoja sana ambaye anaweza akavaa vile
Yeah. Okay. Smart.
smart. Na smart sio kwamba kuvaa modo.
Yeah.
Smart nimekula suti, nimependeza hadi tai.
Na kumependeza.
Sijui nikwambie nini, sijui ndugu mwandishi wa habari yani. Umeona?
Okay, sawa sawa.
Kweli nimefika kweli faza, yale maneno yangu kama amemshawishi, nikampa kile kinywaji.
Okay.
Kweli bwana, kama Mungu kashasema no, no, na kama kashasema yes, yes.
Yes.
Kweli bwana faza kile kinywaji kakitumia. Mimi nilikuwa yani kwamba mimi nilikuwa namtiming yeye, tunampigia yeye mahesabu.
Okay.
Kweli katumia mwenyewe, nimechukua ile nyingine nilonunua ambayo ina dawa, biskuti sijampa, nimempa kinywaji tu.
Okay.
Umeona, nikanatumia ile nyingine ambayo ina dawa, haina dawa. Kweli mimi nakunywa afu namsikilizia yeye yule faza. Kweli faza, kweli dakika sio nyingi faza kasinzia.
Okay.
Umeona? Niko na hapa hapa mimi ndo wakati kufanya mambo yangu. Kweli nimemchukulia simu ilikuwa Samsung.
Okay.
Umeona? Nimemchukulia hela kama 400,000.
Okay.
Umeona? Hivyo ndio nilikuwa nimemchukulia. Kweli nimetulia, mimi sijaamini.
Yeah.
Yaani kwamba nimefanya shughuli hiyo Yaani ngoja sasa nimefanya shughuli katikati, yani nimefanya shughuli katikati ya pori kwamba mimi najiamini kwamba nikishafika mjini mbele mimi nashuka.
Umemaliza. Yeah. Ah, okay, sawa.
Umeona? Kweli mimi nimetulia. Bwana za mwizi 40 kweli nimeenda nashangaa ile faza kwanza nashangaa anza kujitingisha.
Mm.
Nikajua hii dawa leo hii dawa gani?
Baada ya muda gani tangu umempa?
Kama yani tuseme kama nusu saa hivi. Yaani mtu kalala kama nusu saa kwanza kujitingisha, wakati ile dawa sio tabia yake. Mtu anaweza kalala hadi masaa 3 hajajitingisha. Ila yaani baada ya nusu saa anaanza kujitingisha.
Ah, okay.
Hii dawa dawa gani?
Okay.
Nikasema labda naota, ngoja nitulie.
Mm.
Tufike mbele mbele huko nitaangalia nini nafanya. Kweli nimetulia. Nashangaa najitingisha tena.
Mm.
Da! Kajua kweli leo nimeisha. Kweli ya tatu alipojitingisha kaamka mazima. Sasa alipoamka mimi nikaa kama nimepagawa sasa.
Yeah.
Namwambia Konda, bwana Konda, mimi nashuka.
Yeah.
Konda nizo nashuka unaenda wapi? Nikamwambia bwana mimi nashuka hapa hapa, nishafika mwisho wangu. Yaani kumbuka wakati nasema hivyo yule faza kabla bado hajajiangalia, hajajikagua.
Mm. Mm. Ah, okay, sawa.
Umeona?
Mm.
Mimi nashuka, nishafika wapi? Mwisho wangu. Abiria wengine wanasema, wewe kaka kwani umepatwa na nini unashuka hapa si porini? Mbona hata kijijini kwenye bado hatujafika? Wewe unashuka unaenda wapi?
Okay. Polini hapo.
Polini hapo afunge.
Unataka ushuke.
Nataka nishuke, nishapagawa sasa. Ushamuona faza ameamka tena mali zake nazo mimi.
Yeah.
Afu mimi nimetulia na hapo kwenyewe hajajikagua bado.
Okay.
Bwana mimi nashuka hapa kwenyewe nishafika.
Yeah.
Watu wakaanza kusema vijana wengine bangi nini na nini, usione wanavaa kama hivi, yani mambo yanakuwa mengi.
Mm.
Sinaelewa tena mimi mwenyewe nishaleta mapepe. Yani kama lile kwa lazima kila mtu aongee neno lake ambalo yeye analijua.
Mara kachanganyikiwa, tumsaidie, usimshushe, sijui nini.
Atumsaidie usimshushe hapa. Da, kiukweli ujue ilikuwa ni changamoto kweli kweli, nikaona da hapa mimi sina ujanja, ngoja nisikize matokeo kweli.
Okay.
Faza kajikagua simu hana.
Mm.
Kumbuka mimi nimeanza kuleta mapepe ya kushuka.
Kwa hiyo umetoka kule, umekwenda mlangoni kwa Konda au?
Nimemuita Konda.
Yeah.
Bwana Konda, mimi nashuka.
Yeah.
Yaani Konda ujue sema mbona nimekaa mimi kidogo toka kama katikati. Ujue hizi kazi usikae mwishoni kabisa, kaa kidogo katikati. Yaani kwamba kwa sababu katikati kuna urahisi wake kidogo.
Okay.
Kwa hiyo mimi Konda nimemuita bwana, oa Konda, mimi nashuka hapa hapa.
Mm.
Kwanza abiria wote wamegeuka wameniangalia, unashuka polini?
Mm. Okay.
Sio kweli.
Mm.
Umeona? Basi yule faza kwenda kujikagua, simu hana, hela hana.
Mm.
Na yeye kamuita Konda, bwana Konda, mimi nimeibiwa.
Mm.
Umeona? Nimemuuliza jirani yangu hapa, jirani yangu asema vile vitu hajaviona. Wewe umeibiwa nini? Nimeibiwa hela na simu.
Mm.
Namba kwa simu najua, akasema yeye najua.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Lete tuandike. Sawa, napiga simu bwana, neta mfukoni kwangu.
Simu iko mfukoni.
Simu kwa mfukoni bwana.
Mhm.
Mwizi mwizi mwizi, kiukweli walitamani wanipige, ila kutokana na mazingira Konda alinitetea akasema, bwana sikilizia, ujue huyu tumemshikilia na tukisema tunampiga tunamuua, ili jukumu tutalibebea sisi kutokana na hili gari huu sisi moja kwa moja wapi?
Mm. Okay. Mm. Okay. Mm.
Polisi.
Ah, okay, sawa. Mhm.
Ushanielewa?
Mm.
Kweli pale bwana mimi nimeshikiliwa pale.
Mm.
Yule mzee anaongea anakwambia bwana mimi sikubali, mimi nishaibiwa sana, kumbe nyinyi ndo kazi zenu.
Mm. Mm.
Yaani mzee sana anaanza kutaja makosa yake ya nyuma yote ambayo alofanya, sasa yote ananipa mimi kwa na sawa bwana, za mwizi 40 hapa mimi nishakubali.
Anakupa wewe.
Kweli tumefika hadi polisi, wale jamaa wameelezea maelezo yao.
Mm. Yeah. Mm.
Polisi wamesikilizia wakasema haina shida, sheria itafuata mkondo wake, sisi tuachieni huyu kijana.
Mm. Ah, okay. Mm.
Kweli pale nimetulia, wameniojioji maswali najitetea.
Kwa hiyo kabaki polisi. Mm.
Kweli nilivyokuwa najitetea nilikuwa nimekubali, nikapewa adhabu kama miezi 6 jela.
Mm. Ah, kwa ulipelekwa gerezani.
Kwa gerezani kabisa.
Mahakamani, gerezani.
Mahakamani gerezani kabisa. Nilipoenda gerezani kiukweli nimejifunza jinsi ya kuishi na watu vizuri mtaani.
Mm. Okay.
Yaani nimejifunza baadhi ya maisha mengine tena.
Mm.
Kwa bwana nilipotoka gerezani ile kazi mimi sijataka kujihusisha nayo tena.
Mm.
Yaani hadi sasa hivi mimi ninavyokuambia, mimi nimeamua niwesaidia fundi wa matofali.
Mm.
Yaani kwamba nimeporomoka nimerudi tena nyuma kimaisha.
Matofali. Ah, okay. Saidi, ah, okay, kubeba matofali ile fundi ujenzi unaelekea.
Nabeba matofali, fundi ujenzi, yani kwamba nabeba matofali.
Mm.
Si mwenye ujenzi mimi naenda kujenga sana.
Unaridhika nayo.
Narizika nayo na kipato ambacho nakipata kwa sababu ni kipato halali na Mungu ndicho anachokipenda.
Okay. Sawa. Umefanya vizuri. Ah, sasa pia inabidi umrudie Mungu sasa pia.
Mungu nitamrudia kwa sababu kutokana nayo kazi zamani sana nimeacha. Yaani ile nakwambia wewe kwamba nawapa usia vijana wenzangu kwamba da kuna baadhi ya maisha sio ya kuishi na sio kitu cha kuiga, kwamba tutafute kitu ambacho ni cha uhalali kwa nguvu zetu zenyewe tutafanikisha malengo yetu, ila mambo ya wizi wizi sio mazuri.
Mm. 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 Okay. Sawa. Pia tunakushukuru kwa muda wako hapo. Imekuwa muda mzuri kwa sababu umepata nafasi ya kusikia na kujifunza.
Kila siku watu wanasafiri katika mabasi na kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea, wizi, matukio, vyote huwa vinatokea karibia kila siku. Kwa tunakushukuru kwa muda huu. Lakini pia video kama hii penda kushare na watu ambao ndugu zako, marafiki ambao unajua wanapenda kusafiri, ili na wao wawe na tahadhari pia pale wanaposafiri. We au unaweza ukashare na mtu kama ni mhusika wa gari, basi karibia kila basi inatakiwa ina video kama hii, interview kama hii ya mwanzo mpaka mwisho. Mnapoweka pale, kwa sababu abiria wengi huwa wanatazama mnazoweka pale kwenye zile TV zile, miziki, videos, movie. Kwa hiyo mkiweka kitu kama hii pia watu watapata knowledge kubwa na hamtatumia muda mwingi zaidi kwenye kuelekeza au kuwakumbusha watu mara kwa mara juu ya kuchukua tahadhari, kutunza mizigo yao, lakini kuchukua tahadhari pia juu ya watu ambao wanakutana nao kila siku kwenye basi. Kwa hiyo ikawe hivyo, itakuwa vizuri sana.